Right.
So hiyo environment ikabidi saa zingine unatumwa unaonja hivyo kidogo kidogo hivyo.
Mm. Unaonja kama kameiva.
Eh, nikiwa mdogo sana hiyo kujaribu tu juu mama
Kwa hivyo ulianza kunywa pombe ukiwa mdogo sana.
Mm.
alikuwa akiipika, saa zingine anatutuma tunapelekea customers. Tukitoka shule upime pime pia
Mm.
Okay.
uonje yenye imebaki kidogo.
So ulikuwa kama kadada pima hivi.
Eh,
Na wakati ulikuwa unafanya hii yote, wazazi wako walikuwa wanajua, mama alikuwa anajua ama hakuwahi kujua?
hakuwahi kujua kwa sababu yeye alikuwa mkali sana, so nilikuwa nafanya tu chini ya maji, yeah.
Mm. Okay. Chini ya maji.
Mm.
Aha.
Yeah.
Right, na sasa ukaanza hivyo kidogo kidogo ukiwa na umri gani wakati huo?
Nilikuwa primary school, siwezi kumbuka vizuri lakini class 6 7 hapo.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Na sasa ikaendelea hivyo hadi ukawa mtu mzima.
Hadi 3 years ago sasa ndo nika quit.
Okay.
Yeah.
Hata nashindwa nikuulize swali vipi.
Mm.
Wakati ulikuwa sasa, unajua ulianza na kuonjaonja, kisa baada ya hiyo sasa ukawa yani unaikunywa ile kabisa.
Yeah. Sasa nilipoanza kujitegemea ikakuwa naweza pata hiyo pesa nanunua.
Ndio. Yes.
Eh.
Okay, lakini hii iliwahi kuathiri shule ama bado shule pia ulikuwa tu unaenda vizuri kuanzia hiyo class 6 hadi ukamaliza?
Shule nilikuwa naenda vizuri.
Okay.
Nilikuwa naonja tu kidogo kidogo. So hiyo kuizoea, nikaizoea after nimemaliza form 4.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ukiwa high school au kuwa ati unabeba ukienda nini, umemix na juice.
Sasa iko nyumbani lazima nitaipata tu.
Okay.
Eh, nikirudi lazima nitakunywa juu singeenda nao shule.
Mm.
Yeah.
Na sasa ulipofika high school baada ya kumaliza form 4, hapo ndio unasema ikawa turning point katika maisha yako, ukaanza sasa ile ulevi wenyewe.
Ulevi kabisa juu sasa mi nashuka nywele.
Mm.
Mhm.
So nilikuwa nikifanya kazi kidogo, yote naenda nakunywa.
Mhm.
Nikifanya kazi kidogo, hivyo marafiki pia ulevi wakosi.
Na hii yote ilikuwa labda imesababishwa na kitu, labda ulikuwa na stress ama kitu kama hiyo, ama ulikuwa tu unakunywa for fun, unataka tu kujienjoy?
Nikiwa mdogo, nilikuwa nikijaribu tu.
Mhm.
Siwezi sema nilikuwa na stress.
Kwa hivyo nyumbani mulikuwa kila kitu ilikuwa sawa.
Nyumbani haikuwa sawa, my mom alikuwa na struggle ndiye hata apike hiyo chang'aa, alijaribu mboga.
Mhm.
Anaona mboga haileti pesa ya kutosha kutusomesha.
Mhm.
Akaamua kupika sasa hiyo chang'aa.
Okay.
Yeah.
Sasa baada ya hiyo sasa, wakati ulipomaliza sasa, wewe ni msusi, unasuka watu, unapata kitu kidogo, ilikuwa tu bado unataka tu unaifanya tu for nataka tu kukutana.
Nikunywe tu, nikunywe tu.
Eh.
Eh.
Mhm.
Lakini hapo sasa ukaacha chang'aa ukaingia kwa pombe zingine, ama ulikuwa bado unakunywa chang'aa?
Sasa chang'aa nikaacha.
Mm.
Mhm.
Juu pia my mom aliacha kuuza chang'aa like 4 years ago.
Mm.
Mhm.
4, 5 years ago.
Yes.
Yeah.
Sasa hii ikawa sasa unajaribu sasa brand zingine.
Ninajaribu sasa hizi zenye naweza nunua nunua.
Mhm.
Yeah.
Na ni nini
Na unanunuliwa pia.
Huwezi kosa marafiki wa anasa. Yeah.
na ni nini ambacho ama at what point ndio ulikaa hivi ukaona no, mambo hapa haiendi vizuri, ninaanza kukua mlevi? Ni nini ambacho kilikustua mpaka ukaona "Ah, maisha yangu inaenda vibaya"?
Nilikuwa napenda kuenda, saa zingine niko Kisumu, niko mahali nimeitwa kuna pombe nitaenda.
Mhm.
Pia nilikuwa kwa WhatsApp groups mingi tu za marafiki za walevi tu.
Za walevi. Mm.
So singekosa, nilikuwa nikienda hivyo narudi, naenda narudi. So siku moja nilikuwa nimeenda Kisumu.
Mhm.
Kurudi ilikuwa on Sunday. Kuamkia Monday asubuhi, msichana wangu mkubwa alikuwa akienda shule.
Oh, sahii ikapata mpaka uko na watoto.
Niko na watoto wawili.
Okay.
So msichana mkubwa alikuwa akienda shule. Niko na hangover, nikaamuka kumwangalia hivi uniform imeraruka na mimi sijaiona juu sikuangi. Yeah.
Mm.
Nikamuuliza Pauline, anaitwa Pauline.
Mm.
Nikamuuliza, "Pauline, hii nguo imeraruka hivi? Inakuanga hivyo?" Ati eh. Nikamwambia usiende shule, wacha nitakutafutia uniform ingine.
Okay.
Akaniambia, "Hapana ma'am, nimekuwa nikienda naye. Nimekuwa nikienda naye, hakuna vile siendi, naenda naye." So hiyo kitu ikanisumbua.
Mhm.
Nikarudi kufikiria vile pia mi huwaacha every time mi ni kwenda tu kwenda.
Mhm.
Marafiki zangu wenye naenda nao wako wana watoto. So mi ndo nilikuwa nikaona najiwaste tu.
Okay.
Yeah.
Na wakati ambapo ulikuwa ukienda watoto ulikuwa unaachia nani?
Walikuwa wanabaki peke yao.
Kivyao tu, wamezoea kusurvive.
Kivyo walikuwa wanajisort.
Okay. Na kama unasema Pauline, Pauline ni kama alikuwa primary wakati huo.
Alikuwa primary, hata bado yuko primary.
So huyu mdogo basi alikuwa na umri wa miaka ngapi?
Alikuwa mdogo sana.
Na ulikuwa unawaacha kwa sababu ya pombe.
Nilikuwa nawaacha. Yeah.
So
Nilikuwa nawaacha naenda Mombasa, Kisumu.
wakati ulipoona sasa Pauline ukaona uniform yake, yani ilikusumbua sana.
Pia saa zingine wana watch, nakuja nachukua TV, napeleka Shylock, nipate pesa nikunywe.
Ilikuwa imefika hivyo?
Yes. Sasa nikaona natesa hawa watoto wanaenda kuwatch kwa wenyewe.
What?
Sitaki waende kwa wenyewe. So hizo ndio vitu niliangalia nikaona sifanyi vizuri.
Okay.
Alright, itabidi ushikilie hapo.
Wow.
Ni mazungumzo ambayo tunayo na Lucy Achieng'.